Toka hapo tuelekee katika taarifa nyingine ambayo nayo ama kwa hakika imegonga vichwa vya habari. Nayo ni siku mbili baada ya maafisa wa tume ya uchaguzi wa visiwa vya Comoro kumtangaza Rais Azali Assoumani mshindi wa uchaguzi wa rais. Makundi ya vijana yamekuwa yakipambana na maafisa wa polisi na jeshi katika mitaa ya mji mkuu wa Moroni na miji mingine mikubwa ya visiwa hivyo. Serikali imetangaza amri ya kutotoka nje usiku kuanzia jana Jumatano na kupiga marufuku maandamano baada ya raia wenye hasira kuchoma moto ofisi za serikali na nyumba za maafisa pamoja na magari. Mtu mmoja ameuawa na karibu wanane wamejeruhiwa katika ghasia hii leo, kufuatana na maafisa wa afya mjini Moroni. Vijana wamefunga barabara na mitaa yote ya Moroni na kuwatupia mawe polisi, wakati maafisa wa usalama walikuwa wakifyatua mabomu ya kutoa machozi. Katika studio ninaungana na mwenzangu Abdushakur Aboud ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii kwa undani zaidi. Abud, kwanza kabisa hebu tuambie katika taarifa ambazo umekuwa ukifuatilia nini kinaendelea hivi sasa?
Kwa hakika ni hali ambayo haikushuhudiwa Comoro katika historia yake baada ya uchaguzi kuwepo na ghasia kubwa namna hii. Leo ni siku ya pili kama ulivyosema kwamba baada ya rais kutangazwa kumekuwa na ghasia katika miji mbalimbali katika visiwa vyote vitatu. Kuna kisiwa cha Ngazija, Mwali na Nzwani. Huko Nzwani na Mwali ghasia zimekuwa zikifanyika vile vile. Hadi hivi sasa inaonekana ni makundi ya vijana ambao wanakaidi matokeo na utawala wa Azali, wanataka mabadiliko. Kwa hivyo kumekuwa na ghasia nyingi, watu wamefunga barabara zote katika mji mkuu na miji mingine vile vile, manake wanajeshi walikuwa wanapelekwa katika miji mingine kuweza kuzuia ghasia kutokea, lakini vijana wamefunga njia kuwazuia wanajeshi kujaribu kuingia katika maeneo hayo. Kwa hivyo hali ni wasiwasi.
Mbali na serikali kupiga marufuku maandamano na kuweka amri ya kutotoka nje, imetoa tamko lolote kuhusiana na yote yanayoendelea?
Hadi hivi sasa nimepata habari za mwisho ni kwamba serikali imetaka upinzani uanze mazungumzo na serikali. Kwa hivyo ni taarifa ambayo haijatolewa rasmi bado, lakini maafisa wanasema kwamba wako tayari kuanza mazungumzo na upinzani, lakini inaonekana upinzani hautakubali kuzungumza na serikali wala Azali. Wale wapinzani waliokuwa wakigombana na Azali watano wanataka uchaguzi ufutiliwe mbali, uitishwe uchaguzi mpya.
Je, hilo linaweza likawa ni rahisi katika habari ambazo umekuwa ukifuatilia, wachambuzi wengine ambao umekuwa ukiongea nao?
Kwa hakika inakuwa ni nzito sana kwa sababu Azali alitaka kuepusha duru ya pili akisema kwamba hakuna fedha za kuitisha uchaguzi wa pili. Kwa hivyo uchaguzi wa pili kufanyika itakuwa ni gharama nyingi, sidhani inaweza kufanyika, na wachambuzi wanasema hivyo hivyo. Lakini vile vile ni kwamba hali ilivyo hivi sasa, ilivyo tete, hakuna njia nyingine isipokuwa kutafuta suluhu kwa mazungumzo, na mmoja kati ya wachambuzi wanasema kwamba njia pekee ni kuunda serikali ya mseto, upinzani na serikali ya Azali kuweza kuangalia kipindi cha mpito, kubadili mambo ya hali inaweza kuleta utulivu kidogo.
Kunapotokea mvutano kama hivi, Shakuru, hasa katika nyakati za chaguzi, mambo hubadilika, maisha hubadilika, hali ya kibinadamu pia, wananchi wanasema nini?
Wananchi wamechoka, wanasema wamechoka na utawala wa Azali mihula mitatu, hasa kwa sababu wanahisi kwamba anatumia pesa nyingi. Alikuwa yeye kama tunavyojua ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, amekuwa akisafiri sana, lakini ukiangalia katika mji mkuu wa Moroni kwenyewe hakuna maji, hakuna umeme, umeme ni kwa mgao, watu wamechoka. Ughali wa maisha kama kokote pale Afrika na nchi nyingine za dunia inawabana wananchi, kwa hivyo wako katika hali nzito, wanataka mabadiliko. Kwa hivyo uchaguzi huu walikuwa wanataka mabadiliko kwa njia moja au nyingine, na wanahisi kwamba Rais Azali amefanya mapinduzi ya kiuchaguzi, amechukua uchaguzi, amepora uchaguzi. Kwa hivyo ni jambo ambalo wananchi wanataka yabadilike.
Jumuiya ya kimataifa ina mtazamo gani kuhusiana na yote haya?
Unajua, jumuiya ya kimataifa mpaka hivi sasa inaonekana inakuwa haina ushawishi mkubwa matokeo ya uchaguzi yakiwepo. Unakuta kwamba jumuiya ya kimataifa, Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kuwepo utulivu. Mkuu wa haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Volker ametaka jeshi lisitumie nguvu dhidi ya maandamano, lakini hadi hivi sasa hawajatoa lolote, na wananchi wamekasirika kutokana na kwamba wale wafuatiliaji wa Umoja wa Afrika wamesema uchaguzi umefanyika kwa njia njema na wa haki. Kwa hivyo wanaona kwamba jumuiya ya kimataifa haijafanya namna ya haki kuhakikisha kwamba uchaguzi kuna kasoro zilizotokea.
Kushukuru Shakuru, na niendelee kukupa muda basi, endelea kufuatilia kuhusiana na Comoro.
Asante sana, shukran.